Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Kubwa zaidi siku ya leo, Baba Levo pamoja na Mwijaku wameamua kuungana na kumchafua Diamond Platnumz ambaye wamekuwa akimfanyia kazi zake nyingi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya muziki na hata masuala mengine ambayo yasiyokuwa ya kimuziki. Baba Levo leo aliweza kuposti vitu vya kutisha katika mitandao ya kijamii ambavyo vinamhusu Diamond Platnumz, na vile vile hata Mwijaku naye aliposti hivyo hivyo kama alivyoposti mwenzake ambaye ni Baba Levo na kumchafua Diamond Platnumz kwa kusema kwamba vitu vyote ambavyo alivyonavyo Diamond Platnumz ambavyo amekuwa akijinadi katika mitandao ya kijamii kwamba yeye binafsi ndo ameweza kuvitengeneza na ameweza kuwaweka familia yake kwa ujumla, akiwepo mama yake mzazi, dada yake na hata ndugu wengine. Na Diamond Platnumz alifanikiwa kuwaaminisha watu au walimwengu kwa ujumla kwamba vitu hivi ni mali yake na rasilimali hizi nyingine. Baba Levo pamoja na Mwijaku leo wameweza kusema ukweli na kusema kwamba Diamond Platnumz nyumba zote ambazo amekwisha kuonyesha kwamba ni mali yake sio kweli, alikuwa anatafuta kiki na kupata jina kubwa kuliko wasanii wengine hapa Tanzania na hata watu maarufu. Baba Levo naye alikazia hivyo hivyo kwa kusema kwamba ameweza kutufedhehesha kundi kubwa la wanaume kwa sababu tuliamini wengi wetu kwamba Diamond Platnumz majumba yote ambayo alikwisha kuyaposti katika mitandao ya kijamii na kuzungumza kwamba ni mali yake ni uongo. Na baadaye waliweza kusema kwamba nyumba hizi zote ambazo umekwisha kuziona ni mali ya Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kitu hiki kimeweza kuwashangaza watu kwa sababu walidhani Mama Dangote kwa sababu alikwisha kuachana na mume wake aliamua kwenda kuishi kwa mwanae ambaye ni Diamond Platnumz baada ya kuona mtoto huyu amekwisha kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, anaweza kumlea hata yeye kama mama yake. Ukweli huu au siri hii Diamond Platnumz aliweza kuificha kwa muda mrefu na hatimaye Baba Levo pamoja na Mwijaku wameweza kuiweka wazi katika mitandao ya kijamii na kumchafua vikali Diamond Platnumz, na hata watu ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz wameweza kuhuzunika kwa jambo hili. Dondosha komenti yako ndani ya comment section na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.